Hilda, wewe ni mwanamke ambaye unanipa raha ambayo sijawahi kuota kabisa kwenye maisha yangu.
Yes. Unajua nini? Wewe ni mwanaume wa moyo wangu, kwa hiyo lazima upate raha hizi.
Oh. Ndio maana nakupenda sana.
Oh.
Hilda, huyu ni nani na ametoka wapi?
Hilda, huyu ni nani?
Mimi mwenyewe simjui. Kwani wewe hujui vichaa wamejaa wengi sana hapa mjini?
Hilda, mimi kichaa. Mimi kichaa.
Ndio.
Haki ya Mungu, wewe sio mwanamke. Wewe ni chicken head. Wewe umeniacha sehemu umesema unaenda kuchukua vocha. Kwa hiyo hapa ndo dukani? Au huyu ndio muuza vocha?
Hilda, lakini jamaa mbona anaonekana kama kichaa? Na hata kama ni kichaa, mbona anajua jina lako? Na kwa nini aongee hivyo?
Wewe hujui wewe. Wewe unajua mimi wewe? Unajua? Umemwacha mwanamke wako huko, umekuja unanivamia mimi, unanifananisha na mwanamke wako. Mimi unajua wewe? Eh? Ndio, unajua sasa hivi kuna staili nyingi sana za kuibia watu. Huyu mwizi huyu.
Hilda, mimi mwizi.
Wewe mwizi.
Mimi mwizi.
Mwizi!
Wewe mimi mwizi.
Nikusaidie nini? Maana muda ushakwenda sana na hairuhusiwi mtu yoyote kufika mahali hapa.
Samahani kaka, kuna mwanafunzi namuulizia hapa. Naomba uniitie kama hutojali.
Lakini muda umeshapita sana kaka.
Kaka, nitakupoza pesa kidogo ya soda. Naomba namhitaji Hilda.
Hivi unaelewa Kiswahili vizuri? Na Hilda ni nani?
Hilda ni yule mwanafunzi ambaye huwa anakuja kumfuata hapa mara nyingi. Ah, umeshanisahau kaka?
Hata kama nakukumbuka, lakini huu muda Hilda atakuwa darasani.
Ndio maana nimeomba kaka, kwani nafahamu muda huu atakuwa darasani. Baadaye nategemea kusafiri, kwa hiyo nilikuwa namuomba sana niweze kumuona kabla sijaondoka.
Sasa utanipa shilingi ngapi nikikuitia?
Wewe wasiwasi yako nini? Nitakupa pesa nzuri tu. Nyumbani tu niitie.
Ehe. Kuna biashara gani hapa inaendelea mpaka mnaulizana pesa? Eh? Sinauliza nyinyi. Kuna biashara gani hapa? Tell me.
Alikuwa anajaribu kumuulizia mtoto wa kaka yake.
Shut up. Hilda tukaenda kana baba mdogo wakati yeye anaishi na mama yake pekee. Baba yake ashafariki siku nyingi.
Steve, kwa nini hutaki kuniamini ninachokuambia? Eh? Si nishakwambia nakupenda? Eh? Steve, kwa nini hutaki kuniamini ninachokuambia? Na ningekuwa sikupendi, ningekuwa nishakwambia muda kwamba mimi sikutaki, kwa sababu hamna sababu yoyote ya kukuficha.
Hilda, sikiliza Hilda. Mimi najua kabisa unipendi kama zamani, yani unipendi kabisa. Na unajua kabisa mimi ndo mwanaume wako wa kwanza. Nalitambua hilo. Zamani ilikuwa ipiti siku lazima uje nyumbani unisalimie. Lakini siku hizi hata kama nikikutafuta naambiwa umetoka saa. Hayo mapenzi yako wapi?
Aha, nishagundua. Wewe unapenda kusikiza maneno ya watu wewe. Mpenzi, maneno ya watu sio mazuri. Sasa hivi tutasambaratika hapa. Ha? Kwa nini hutaki kuniamini? Nimekuambia Steve, wewe ndio mwanaume wa moyo wangu, mwanaume wa maisha yangu. Kwa nini hutaki kuniamini ninachokuambia kutoka kwenye kinywa changu? Ha? Kwa nini?
Hilda, mimi najua ni msichana mzuri hapa shuleni na kila mtu analitambua hilo. Sasa lazima kuna watu wengi watakuwa wanakufuatilia. Na kama wananisaliti utakuwa umefanya kosa kubwa sana. Na mimi siko tayari kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako. And you know that I'm into you. Seriously.
Hivi mwanafunzi anaitwa Hilda yuko wapi? Amekwenda wapi? Wewe ndiye monitress, eh?
Ndio mimi mwalimu.
Hivi wewe unajua majukumu yako?
Nayafahamu mwalimu.
Sasa kwa nini unaona watu wanaondoka darasani wakati wa vipindi na unashindwa kuja kuripoti kwangu au kwa mwalimu wa zamu? Eh? Nataka ujue kwamba kazi hizi zinatolewa kwa sababu maalum na lazima ujue majukumu ya kazi unayoitaka kabla hujaiomba kwa wenzako. Kama umeshindwa kazi, kwa nini unakuwa monitress? Na ni lazima ujue kwamba kazi hizi tunazitoa sio kwamba nyinyi mkajiona mabwanyenye, mkajiona kwamba ni wakubwa kwa wenzenu. Kama umeshindwa kutekeleza majukumu yako ipasavyo, bora uachie watu watakaoweza kuyafanya haya. Hili nakupa onyo la mwisho. Kama ukishindwa kutekeleza majukumu yako ipasavyo kwenye uchaguzi ujao, nitahakikisha nasimamia na unaondoka kwenye nafasi hii. Stupid.
Steve, yaani unachotakiwa ni kuniamini kama mimi nakupenda. Bas, nothing more. Imani tu, bas.
Mimi nakusikiliza, ila elewa siku nikija kusikia jambo baya utafanya kitu ambacho hutaamini. I don't wanna lose you.
Oh, really? And I promise you kwamba hautakuja kuona kitu chochote kibaya nimekufanyia.
Hilda, headmaster anakuulizia.
Mimi pia kaniulizia?
Hapana, ila huyu inaonyesha wazi kama headmaster alimuudhi sana.
Huyu mwalimu hivi ananitafuta nini? Yaani kwa nini ananifuatilia?
Hivi wewe humo kichwani mwako kuna akili au kuna tope tu zimejazana? Hivi hujui jukumu lako wakati huu ni kusoma na mambo mengine yote kuachana nayo? Uko kimya kabisa. Yaani hapo hata hujui ulichokosa ni kitu gani. Yaani sijui hata nianzie wapi. Hivi msichana mdogo kama wewe kufuatwa na wanaume walio sawa na baba zako hapa shuleni wenye magari ya kifahari, unadhani unaleta sura gani kwa wenzako waliofuata elimu na sio kuvaa uniform ili ulipe nauli ya mtoto katika daladala kama ufanyavyo wewe?
Mwalimu, mimi yule mtu simjui na wala sina baba mdogo.
You shut up. Tena usiongee kitu chochote kile. Hivi unadhani hii ni mara ya kwanza kusikia unaleta utetezi wa kijinga namna hiyo? Mimi najua kwamba yule mtu sio kichaa na alikuja hapa kwa lengo maalum. Sasa siwezi kabisa kuendelea kufuga mamba kwenye bwawa dogo lenye samaki wazuri, huku nikijua kwamba siku zijazo atakuja kuwatafuna samaki wote wale na kisha kunitafuna na mimi mwenyewe mfugaji. Siwezi kuendelea kusamehe kila siku, siwezi. Wakati najua unaniona mimi kama mpiga zumari naye wapigia mbuzi nikidhani wananifurahia, kumbe nawaletea kelele tu. Sasa nakufukuza ili kulinda nidhamu ya shule yangu na kuokoa maisha ya wanafunzi wengine walioletwa kupata elimu kwa maana halisi. Na nitasambaza waraka wako katika shule zote za jiji hili ili wajue kama watakupokea huko kwamba wanapokea mwanafunzi wa namna gani. Wajiandae.
Mwalimu, mwalimu, naomba unisamehe. Nisamehe.
Kwa hiyo sasa ndio unajua kwamba umefanya kosa, eh? Wewe ulikuwa unajifanya kwamba mjui mtu yule. Sina haja na msamaha wako. Toka. Sikia we binti. Sikia we binti. Mimi hapa naona kama unanipotezea muda na nina kazi nyingi sana za kufanya hapo ofisini na sio kukaa kusikiliza utumbo na upuuzi wako. Wewe si ulishindwa kusubiri kwa miaka michache iliyobaki ili hayo unayoyakimbilia uende ukayapate na ukayafaidi kwa utulivu. Toka.
Mwalimu, nisamehe.
Kwa sababu kila muomba chumvi huombea chungu chake. Toka.
Hivi wewe nilikuwa sijakuelewa vizuri. Hivi ulikuwa unaniambiaje saa zile hivi?
Nimefukuzwa shule.
Eh? Kwa kosa gani?
Yaani unajua mimi yule headmaster wetu mimi hata simuelewi kwa kweli. Kwa sababu yaani eti kisa jioni kaja kuniulizia ndio imekuwa nongo akanifukuza shule. Wewe unahisi hicho ni kisa cha kumfukuzisha mtu shule?
Aka. Sasa wewe alikwambia umpelekee John shule nani? Kwani John amekuwa mwalimu?
Wewe unajua tatizo lilikuja wapi? John ana safari. Sawa. Kwa alikuja pale shuleni kama kuniaga. Alafu sisi tunajua mimi simu nikiwa shule huwa nazima.
Huyu mwalimu na ana lake jambo kabisa. Yeye ana uchungu gani na wewe? Eh? Yeye ndo kakuzaa. Kuzaa ni zaimia, uchungu asikie yeye inahusu. Haya, tuachane nayo. Iwashe simu tupate kumsikia.
Hii simu ipo hewani muda mrefu. Alafu ameniingizia hela. Anaondoka mchana huu.
Mwalimu mwingine ana viraka jamani, nyinyi jamani. Ni nini hasa? Kwanza mwanangu tuache hapa. Kwanza si ushafika kidato cha 4. Mimi natufanye hivi. Kinachofuata sasa hivi mimi ni kukupeleka English course. Ishakaribia mitihani. Unakwenda private kufanya mtihani. Baada ya hapo unaendelea na chuo. Baada ya hapo kile utakuwa ushamaliza. Tatizo ni nini? Kwa nini nakupeleke kama mtumwa? Kakuzaa yule.
Subiri. Hello. Niambie James. Ah, mimi niko nyumbani. Ah. Basi sawa, nakuja sasa hivi. Ah. Mami, wacha mimi nitoke.
We, hiyo lugha mimi sielewi. Nishasikia kabisa nini kinachojiri hapa. Kuna pesa ambayo imeingizwa. Sasa utakachokifanya kuna mawili. Kwenda kunitolea unipe au kunirushia.
Mama. Okay. Nitafanyaje? Nitakurushia afu tena kutoa mwenyewe.
Hiyo ndo habari.
Ujanja wako wote lakini umeenda umeshindwa kwenda kumchapa yule headmaster. Mimi nenda zangu.
Ni yangu ndio uko unanishawishi.
Karibu mume wangu, naona umefika muda mwafaka. Chakula kiko tayari mezani.
Mke wangu Cindy, yani unanijulia sana. Unajua, yani njia nzima hakuna ambacho nilikuwa nakiwaza zaidi ya chakula.
Jamani, ina maana mume wangu wewe hata mimi hukuniwaza hata kidogo eh? Wewe unawaza chakula tu.
Yaani mke wangu mimi sikukuwaza tu. Yaani maisha yangu yote upo katika akili yangu mimi. Na ndio maana mke wangu sipendi kupata lunch nje ya nyumbani kwangu.
Na mimi hujui jinsi gani unavyonifurahisha mume wangu, na hiyo tabia yako ya kurudi nyumbani na kupata lunch.
Mke wangu, hiyo ndio ndoa sasa, eh? Lakini mke wangu, yani kiukweli kwamba yani leo nimechoka sana. Unajua nilikuwa na kikao kirefu sana ofisini. Yaani nauona mwili wangu kama nimebeba matofali hivi.
Kwa nini usingeoga kwanza kabla ya kwenda kula? Maana ninavyokujua ukimaliza tu kula, huo uvivu utakaojisikia utagairi hadi kwenda kazini.
Na mke wangu umewaza vyema, lakini yani kiukweli sitakuwa na muda wa kwenda kuoga. Hapa kwangu cha msingi ni kwamba sasa hivi ni kula na kuchapa mwendo kwa sababu bado na kazi za kiofisi nyingi pale.
Haya, twende basi.
Ila mke wangu kuna kitu kimoja nataka nikushauri. Hii tabia yako ya kukaa ndani kama utumbo hii si tabia nzuri. Kuna siku itatokea vita ndani ya nchi hii, utashindwa hata kukimbia wewe.
Mume wangu, hiyo vita Tanzania hii inatokea wapi? Eh? Wewe niambie tufanye mazoezi kwa ajili ya kulinda afya. Lakini sio swala la kuhofia vita, eh? Hii nchi ina amani bwana, hem twende, achana nayo maneno.
Masuala mengine mke wangu haya tunaongea kwa utani tu. Hivi nafikiri nchi yetu vita itoke wapi? Hivi nafikiri ni kuna mtu gani katika nchi hii anayeweza kuivunja amani ya nchi yetu tukamvumilia? Kwa sababu vita si kitu cha mchezo hata kidogo. Linapigwa kunyuklia kuna shanga, he, kitu gani? Mara hujakaa vizuri unasikia skadi huku pa. Bwana, vita si masihara.
Basi hebu achana nayo maneno, hana hata maana kwa sasa.
Hayana maana mambo ya vita. He.
Twende tukale.
Tapigwa mabomu hapo na shangaa hapo bomu unapinduka.
Ambie.
I'm sorry kama nimekufanya umeningojea sana.
Hapana Hilda. Wala sijaubwadi kiivo. Muda wote nilikuwa nikipata time kwa kusikiliza music hapa. Nipo sawa sawa.
No. Yaani kama nimekukosea naomba unisamehe.
We.
Yeah, kwa sababu unajua kabisa mimi sipendi kukuona unakasirika. Si unajua?
We. Pepo la woga likutoke. Wewe unanijua vizuri kabisa. Eti kama ungelikuwa umeniuzi ama unikwaza kwa namna yoyote ile, mimi ningeshakwambia. Ha? Niamini, niko sawa. Niambie, una ratiba gani kwa sasa?
Okay. Huwa unajua dhahiri kwamba nikiwa na wewe kila kitu nawaza chini. Si unajua? You are my ratiba.
Wewe.
Ndio.
Eh? Basi vizuri. Kama hivyo ndivyo, mimi nadhani acha tutafute sehemu nzuri, tutulie mamangu, kisha tuzikonge nyoyo zetu.
Unaona eh?
Unajua nini Hilda?
Obviously maisha ni kuishi na kufurahi. Nothing else. Nothing mama.
Okay.
Acha twende.
Okay.
Acha tufute sehemu mama. Tukazikonge nyoyo zetu. Tufurahi mamangu. Eh?
Sawa.
Karibu. Ay, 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 ay.
Mke wangu, yani sasa hivi nimekuwa mwepesi, najiona kama nimekuwa mtu mpya vile.
Haya, mume wangu, mimi nimechoka sana. Na sijisikia hata kutoka leo. Kama utapata muda wakati tunatoka kazini, unaweza kupitia basi supermarket.
Mke wangu usio na wasiwasi juu ya hilo. Lakini nikisahau basi tutaenda mwisho wa wiki hii, si ndio?
Hakuna tatizo, ila mimi ni leo tu ndo sijisikii vizuri. Ila ukishindwa, kesho mwenyewe naweza nikaenda.
Sasa hapo umeongea mke wangu, eh? Umeongea wewe, cha kufanya wewe uende tu kesho, mimi sitapita sehemu yote ile nyingine, sawa?
Haya, kazi njema.
Haya, baadaye nayo baki salama.
Haya.
Eh?
Bye.
Haya, baadaye.
Haya.
Okay. Sikiliza Deo, mimi sio mtu mdogo hata kidogo. Alafu kumbuka Deo kwamba mimi na wewe tumefanya biashara kwa kipindi kirefu sana. Tatizo lako Deo, wewe hauishii kutunga uongo, kila siku unatunga uongo mpya. Sasa sikia, fanya hivi, wewe mpatie namba yangu. Ukishampatia namba yangu, akinipigia tu naondoka mara moja ofisini. Mimi niko ofisini. Sikia Deo, nisikize Deo. Deo, usinifanye mimi ni mpumbavu. Nimekwambiaje? Mpatie namba yangu. Mimi akishanipigia tu namfuta mara moja. Tatizo lako liko wapi?
Hilda, punguza mamangu. Ha? Utaniua mtoto mwenzio. Unajua hizi raha unazonipa hizi. Ndio maana wakati fulani ikitokea nimekukosa hivi, basi hata hamu ya kufanya kazi huwa inakuisha kabisa. Na sometimes nakupigia simu upokei, mara hupatikani. Kwa nini lakini?
No. Yaani sio kwamba sitaki kupokea simu. Ni kwamba nikiwa shuleni huwa nazima simu yangu. Isitoshe, yaani nashindwa kutoa hii simu mbele za watu. Unajua naona aibu. Yaani ni simu ipo ya kizee sana.
Bibi wangu. Lakini kikubwa si mawasiliano tu. Kwa nini unataka simu ya namna gani? Unajua fika kabisa kwamba obviously mimi huwa sipendi kuona nalalamika kwa vitu vidogo vidogo. Niambie.
Listen, I don't want to use this phone. Sawa? Nataka smartphone. Hii imekaa kishamba. Na ukizidi kuendelea kuniambia niendelee kutumia hii simu, naacha kutumia, na ukinitafuta hutanipata.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini huku kukasirika na kususa kunatokea wapi? Hilo ndio tatizo lako Hilda. Kwamba wewe jambo si jambo, wewe unakasirika. Jambo si jambo, Hilda unasusa. Sasa hivi unadhani kwamba ukiacha kutumia simu, Mimi nitakupataje?
Ni kweli huwezi kunipata, na usiponunulia simu nyingine huwezi kunipata, kwa sababu yani mimi nataka simu ya kisasa, nataka smartphone. Umeelewa?
Sawa. Mimi nimekupata na tusifike huko kote. Sikia. Mimi nitakununulia simu ipendayo. Tena kwa gharama yoyote ile. Unajua fika kabisa kwamba mimi huwa sipendi kukosa hewani. After all, sipo tayari wala sina ndoto za kupoteza katika maisha yangu. Nakupenda Hilda. Tafadhali usiniumize.
Yeah, you know I love you more. Sawa. Lakini ndo hivyo, sitaki kutumia hiyo hapo.
Kwani wasiwasi wako hasa ni nini katika hilo? Simu. Nini simu? Hilda, naweza kununulia chochote kile katika dunia hii. Ili mradi tu malaika wangu ufurahi, malaika wangu uwe na amani. Naweza. Sikia. Tukitoka hapa tu mimi nakwenda kununulia simu ya maana.
Kweli?
Classic.
Okay. And I will make you happy forever.
Upo katika himaya ya Simba. Upasi kuwa na mashaka mashaka.
Really?
Of course. Relax.
My Simba.
Your Simba. Yeah.
Yeah.
Relax my love, nitakuondolea simu ya maana na natumai utaipenda.
Oh wow.
Relax.
How romantic.
Relax mamangu.
Oh yeah, my Simba.
Mimi nimekuelewa. Lakini lazima niwe mwazi katika hili kwamba lazima ufahamu kwamba mimi nikishakununulia simu sitopenda tena nikukose hewani.
Kwani tatizo lako nini? Yaani kwa hilo hata usijali mpenzi wangu. Utanipata 24 hours. Umesikia? Yaani tatizo wewe, wivu umezidi mpenzi.
Wivu ni suna mama katika tasnia ya mapenzi. Na ndio maana hata mimi ninao. Ha? Na si hivyo tu, bali utauona zaidi siku ambayo nitakukosa kwenye simu kwa mara nyingine. Mimi sipendi kukukosa bwana kwenye simu. Kwa nini lakini?
Okay. Try me. Yaani try me. Then utaniambia.
I trust you. Sina shaka na hilo. Kama nikishia hilo, simu kwangu sio tatizo. Twende nikakupatie simu unataka mamangu.
Okay.
Haya, lakini narudia tena, sitopenda kabisa kabisa kukosa tena hewani.
Sawa.
It's okay.
Sijali.
Twende.
Halo? Silvia, wewe kaa tu huko nyumbani kwako. Nimemuona mume wako sasa hivi hapa hotelini. Yaani ana kasichana kadogo. Kwani mimi simjui mume wako? Mwenzangu ndio huyo kabisa. Na inavyoonekana hawa wala hawajakutana sasa. Hawa ni wapenzi wa siku nyingi. Okay. Wewe poa tu, mimi ngoja niwafuatilie alafu nitakupigia. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka nifanye hapa hotelini lakini ngoja. Usijali. Nitakupigia sasa hivi. Poa nakwambia. Sawa sawa nakwambia kama haya poa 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 poa. Kausha nitakupigia.
Mimi nitaongea na mtu huyu, lakini wakituletea mambo ya kijinga nakwambia kabisa leo hatutoweza kuelewana. Tusifanye kazi kimazoea bwana, hii ni biashara. Na yeye anajua mahali ya biashara yakoje. Na wewe nini?
Samahani bosi, Derek alisema anahitaji kukuona.
Sikia, mwambie ile swali ambayo amenielezea ndio naifuatilia sasa hivi. Nikishamaliza nitakaa naye. Mwambie hivyo, sawa?
Sawa.
Okay. Afu ananifahamu ni mtoto mdogo sana wewe.
Pigia na huyo.
Unaona? Na huyu simu apokei. Basi ngoja utanijua mimi ni nani. Wewe ngoja. Nifanye mtoto mdogo. Ah, vipi leo namba yangu ushampatia? Sasa nisikilize. Sasa mimi nitafanya hivi kwamba nitakaa karibu na mitaa ofisini kwake, lakini piga tu simu ni mwai mara moja. Wewe mimi nikishamalizana naye tu, yani ikifika jioni tutaona kila kitu sawa. Hey, mwili. Shit. Yaani vibaka ni watu ajabu sana yani. Alafu aone kama na riski maisha yake mwenyewe. Alafu sasa mtu hajui kwamba nilikuwa na mipango gani katika hiyo simu. Tatizo sio simu, tatizo ni laini. Okay, well now.
Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu, nahitaji simu kwa haraka sana maana yake nimeibiwa simu wakati nilikuwa na dili muhimu mno.
Ai bwana, una bahati sana maana kuna sasa hivi mzigo umeingia sasa hivi. Kwanza hebu kwanza unataka simu aina gani?
Hii hapo shilingi ngapi hiyo?
Ipi?
Hiyo hapo hiyo.
Hii. Ai bwana, una macho.
Umeona simu hii? Simu kama hizi ndio zinafaa watu kama nyie. Na hii bei yake hii hapa hii.
Sikiliza ndugu yangu, hebu punguza hiyo bei kidogo. Alafu natakiwa niwahi kwenda kurenew line yangu kwa sababu nahitaji kuzungumza na watu kwa haraka sana na nao muhimu mno.
Umeona sasa? Simu kama hii hapa ndugu yangu. Huwezi kuibiwa hata mara moja. Na hata kama ukiibiwa kuna namna ya kuweza kuipata hii. Huyu mtu akichukua kuitumia hii hawezi kukimbia nayo hata mara moja hii. Na kama akikimbia nayo hii labda wewe mwenyewe tu yani uboteke kuifuatilia.
Ndugu yangu, mimi nachohitaji wewe niuzie tu hiyo simu, sihitaji maelezo mengi. Nikihitaji maelezo nitakuja kwa watu wangu, sio muda huu kaka.
Okay, kwa hiyo nikufungie.
Nifungie hiyo.
Sawa. Basi na kama kuna tatizo unataka maelezo unaweza ukaja. Unaweza ukarudi tena hapa.
Yeah.
Wangu nadhani tatizo itakuwa ni
James, unafanya nini haka katoto?
Sylvia, tafadhali. Naomba usipaniki wala usishuka tafadhali, tuzungumze. Nitakueleza kila kitu sawa sawa, wala haina haja upaniki.
Sina muda wa kukusikiliza. Nimeambiwa kila kitu ambacho umekifanya na huyu malaya mtoto. Hivyo ni mwanamume aina gani? Nikupe nini ili uridhike? Nikupe roho yangu?
Hapana mke wangu, usipige mkokoteni.
Nikushushie ile mbingu, nikupe tembe nayo?
Kwa nini tutapata faida bure?
Aha. Sasa nahisi kinachokushaua ni gari ambayo nimekupa unatembelea. Nikisha kunyang'anya utajua cha kutembelea na hao malaya zako.
Sylvia mke wangu, ukifika huko usifike. Huko usifike. Unajua fika kabisa kwamba gari ndio habari ya mjini hapa. Ama unataka kunivua nguo mke wangu, unataka kunidhalilisha? Tafadhali twende tukazungumze nyumbani. Hili ni letu.
Sina muda wa kukusikiliza chochote unachokiongea. Kwanza unakigumiza, utafikiri bata hapa unaongea. Sasa sikiliza, naomba nianze na yule kinyang'a wako afu wewe tutaongea nyumbani, tutakutana mimi na wewe.
Hapana, hapana. Hapana, hapana, tafadhali. Ya nini yote haya? Ya nini haya?
Nini?
Ya nini haya?
Unasemaje?
Ya nini haya yote?
Unasemaje?
Ya nini?
Kwa umenisemesha ili akimbie. Rudi hapa uone kilichomnyima kuku maziwa. Pumbavu wewe. Nikusikilize nini?
Wewe nisikilize mimi.
Nikusikilize nini? Sina muda wa kukusikiliza.
Nitakueleza mke wangu, nitakueleza mke wangu, hili ni la kwetu.
Tuone.
Ya nini yote? Hebu twende nyumbani.
Pumbavu, angalia mwanamke anachukuliwa na wanaume wengine.
Wacha tukaelekea nyumbani.
Mjinga mkubwa wa akili wewe. Naomba twende.
Basi mke wangu, samahani, nikusamehe.
Kwanza naomba fungu yangu.
Acha tu mke wangu, acha nitendesha.
Naomba fungu yangu.
Lakini sio hivyo. Silvia, ni vitu ambavyo tunataka tukae tuzungumze.
Sio hivyo vitu gani?
Kwani wewe unajua mimi niko naye hapa kwa lipi, lakini ama
Kuhusu nini?
Yaani kakangu hata sijui nikushukuruje, maana pale ilikuwa balaa. Yaani ilikuwa balaa kufa mtu. Au naitwa Hilda. Wewe unaitwa nani?
Wala haina haja kunishukuru kiasi hicho. Mimi naitwa Ivan. Hebu nikuulize swali, yule ni nani? Manake mimi mpaka sasa hivi sijaelewa chochote.
Yule. Yule nani? Yule baba rafiki wa babangu mdogo. Sasa nimekutana naye pale akaniambia kwamba kuna kitu anataka ninunulie nimpelekee babangu mdogo. Si ndio mke wake akatokea? Yaani wewe acha tu, lakini hata sio mpenzi wangu.
Mimi sijakuuliza kwamba nyinyi mna mahusiano gani. Ila kama yule ni rafiki wa baba yako mdogo, sasa kwa nini mke wake akasirike kiasi kile?
Yaani wewe umjui yule dada. Ana wivu. Yaani ana wivu balaa. Ana wivu hadi kwa nani? Kwa dada zake na mume wake.
Sasa ina maana wewe kwamba unamjua vizuri sana yule dada. Sasa kwa nini nakufanyia hivyo?
Si ndio maana amekwambia ana wivu.
Okay. Unaelekea wapi?
Mimi naenda nyumbani. Naomba lifti.
Mimi niko nasema napitia kidogo. Lakini kama huna haraka basi niende kwanza hiyo sehemu yangu nayoenda, alafu nikupitishe hiyo kwenu.
Yaani yule haina shida. Mimi niko free. Sina kazi yoyote. Yaani hata yenyewe nikirudi nyumbani sasa hivi ni kulala tu. Kwa hiyo wewe hata usijali. Twende kokote unapotaka, mimi nitakusubiri mpaka umalize mambo yako.
Okay, basi twenzetu alafu nikupitishe baadaye kwenu.
Okay.
Okay. Sasa nisubiri kidogo hapa, naingia humu ndani kwenda kurenew line yangu ya simu.
Kwani ulipoteza simu?
Ya, nilipoteza ndio maana nikaja pale kununua.
Ah, ndio maana nilikuona pale.
Yeah.
Okay, em nione.
Hii hapa.
Wow, nzuri. Yaani mimi simu yangu jinsi ilivyokuwa kimeo, kwanza leo siitumii tena.
Basi ngoja kwanza niingie humu ndani alafu tutazungumza ya baadaye, sawa?
Du. Na mimi utaninunulia kama hii eh?
Ngoja basi kwanza, ngoja anakuja. Sawa.
Line yako iko tayari, unaweza kuitumia kuanzia sasa. Ila tatizo litakuwa moja. Orodha ya majina yalikuwa katika line yako hutoyapata tena. Na tumefanikiwa ku block handset ambayo ilikuwa imeibiwa. Kwa hiyo mtu aloiba hataweza kuitumia.
Msasa langu unanisaidiaje? Maana kulikuwa na namba muhimu sana nahitaji. Yaani nikichelewa ndani ya nusu saa tutamkosa huyo mtu.
Oh, hatuna namna kukusaidia.
Darling, niko so boring, unajua. Kwenye gari niko mwenyewe.
Wewe umeloki mlango.
Yeah, nimeelewa kwani unichukuliaje? Kwa vile mshamba.
Dada, asante.
Asante, karibu tena eh.
Haya, asante.
No. Kweli dunia imeisha. Mtoto mdogo anatembea na mtu mzima kama huyo.
Sasa kwa nini umefanya hivi Hilda? Kwa nini unakuwa hivi lakini?
Kwani umechukia baby? Okay, samahani kama nimekuudhi dear. Jua.
Unajua mimi nishakwambia kabisa kwamba sitaki uniite baby. Mimi sio baby wako wala sio dia wako. Mimi nilikusaidia tu usiumizwe.
Kwani kuna kosa lolote yani kuita jina linalokupendeza? Mimi ndo nimeamua kuita hivyo dear.
Yaani mimi nataka unielewe hivi kwamba sitaki uniite hivyo. Sawa sawa. Alafu nimekwambia unisubiri hapa. Badala yako unanifuata mpaka kule ndani. Hivi kwa nini unakuwa sio mwelewa wewe?
No, yani unajua mimi hapa nilikuwa niko bored, ndo maana nikaamua kufanya hivyo. Anyway, naomba unisamehe kama umekasirika kwa sababu huwa sipendi kukuona ukiwa umekasirika.
Okay basi panda twende. Sasa sikia Deo, mwambie anipigie simu ni mwae ofisini kwake. Ah, sikiliza Deo bwana. Hii simu nilipona kibaka tunazungumza na wewe. Ah, okay, basi mimi nasubiri tena. Ila msisitize sana maana tukimkosa leo itakuwa ni hadithi nyingine. Okay, mimi niko on the way. Okay. Alafu unaonekana ni mkorofi sana eh? Wewe unaona mimi nazungumza na simu, muda huo unaendesha gari, alafu unafanya ujinga wako. Kwa nini?
Okay, basi naomba unisamehe kama nimekukosea, lakini kiukweli nimeshindwa kabisa kuvumilia baby.
Shut up. I say shut up. Sitaki kusikia ujinga wako.
Mr. Ivan, unakuwa kama mtu mgeni katika biashara hizi za tenda. Mimi najua na ni jukumu langu kuwalipa 10% zenu. Sasa nashindwa kujua huu wasiwasi wote uliokuwa nao unatoka wapi mpaka unakosa raha kiasi hiki.
Mzee wangu, unajua nilichanganyikiwa sana sana pale Deo aliponiambia kwamba unaondoka jioni hii ya leo.
Sawa, lakini pamoja na yote unatakiwa kuwa na wasiwasi kwa mtu wa ovyo ovyo, sio mtu kama mimi ninayejua biashara. Tumefanya kazi nyingi kama hizi.
Mzee wangu, unafikiri mimi nilikuwa na wasiwasi wote? Hapana, yaani muhimu ilikuwa ni kuhusu zote ni paseni zetu tu basi.
Haya, lakini kwa umakini uliokuwa nao serikali sasa hivi juu ya mambo ya pesa, nimeandika cheki hizi nyingi katika akaunti zote mlizonipatia, na ni juu yenu kujua namna ya kwenda kutoa. Kwa maana nikiandika zote katika cheki moja itakuwa msala.
Huko kwingine huko tuachie sisi. Muhimu ilikuwa ni kuipitia tu hiyo cheki.
Haya, na kama ndivyo, majina mtaandika nyinyi wenyewe. Bila shaka mnajua jinsi mnavyofanya kazi zenu.
Wala mzee usio na wasiwasi, tunajua kitu cha kufanya. Kwa hilo tu ondoa shaka.
Basi kama ndivyo, Ndani ya masaa mawili yajayo mimi nitakuwa safarini na nikirudi salama tutaendelea na kazi ambazo zimebaki.
Basi mzee, nikutakia safari njema.
Aha. Bila shaka.
Kwa hivi. Nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Asante mzee.
Asante. Oh, you.
Hii ni nini sasa? Hilda, unafanya nini hapo?
Yule tunasoma naye shule moja, lakini hamna kitu chochote kinachoendelea.
Sasa kama ni mwanafunzi mwenzako, kwa nini muwe hivyo mlivyokuwa?
Naomba unisamehe, hakuna kitu chochote kilichokuwa kinaendelea.
Yaani kiukweli Hilda mimi sikuelewi kabisa. Hivyo ni mwanamke aina gani?
Kwa nini sasa unielewi dia? Mimi niko kwenye gari, nipo ndani, yeye kapita, nimemwona na kwa kuwa namjua nikaamua kushuka kuja kumsalimia. Nikuulize kitu.
Uliza tu.
Hivi ulivyoniona na yule kijana ulijihisi wivu?
Unasema nimesikia nini?
Ndio, kwa sababu tokea muda ule haupo sawa kabisa. Kumbe nao ananipenda kama mimi dia.
Wewe wasikiliza. Kwanza kabisa nimeshakukataza kuniita dia. Alafu mimi niko na wivu na kujua. Alafu sio mimi na mke nimeoa eh.
Kwani wivu unatokana na mpaka mtu mjue? Wivu unatokana na pale unapompenda mtu.
Sasa mimi nashindwa kukuelewa kwamba sasa ni kuonea wivu kivipi eh? Na katika njia nzima inavyotembea katika mbona mimi sawa na mwanamke mpaka nikuonee wivu wewe?
Mimi haona wivu pale utakaponishusha mimi na kwenda kwa mke wako.
Hebu niache tuendeshe gari bwana. Acha mtoto wako.
Basi kama ni hivyo nirudishe nyumbani.
Lakini si nimekwambia kwamba kuna kazi namalizia ndio nikupeleke au?
Tatizo lako Ivan, yani wewe ukiwa unataka pesa yako, unaona kama vile watu wote hapa duniani ni wezi.
Hapana, sina maana hiyo. Na lakini kiukweli mjomba, mimi naipenda sana pesa. Na ukimuona mtu kwamba haipendi pesa huyo, mkampime akili, atakuwa yuko sawa sawa kichwani. Nakwambia.
Ni sawa unavyosema. Lakini kumbuka hii ni biashara ndugu. Na nguzo kuu ya biashara hapa duniani ni uaminifu. Sasa hizi kazi sisi tumefanya kitambo, wewe wasiwasi wako unatoka wapi?
Basi fanya maisha ndugu yangu, tufanye kazi hii. Ile orodha ya wale watu mrabidi tutoe pesa kwenye akaunti zao unayo?
Ya, ninayo. Ninayo tayari. Kwani wewe umekuja na cheki ngapi?
Mimi na cheki kama 20 na kila kwenye akaunti inabidi tutoe milioni 2. Lakini inabidi watu wenyewe wawe waaminifu, wasije wakakimbia na huo mshiko.
Hawa ni watu ambao ninawaamini na nimeshafanya nao kazi sana. Ila tatizo ni kwamba kuna watu 19 wa 20 yeye alijitoa. Hii ni baada ya kipindi fulani kupata matatizo na benki yake. Kuna wakati fulani benki yake ilikuwa inahitaji payment voucher.
Ya kazi aliyofanya ili aweze kulipwa hela hiyo.
Sasa tutafanyaje? Na kama unavyojua hii pesa inabidi itoke haraka iwezekanavyo. Na nadhani unajua kwamba kila mtu anatakiwa abaki na kiasi gani, si ndio?
Ndio, kila mmoja anajua jukumu lake. Ila tatizo sina mtu wa 20 ndugu. Na si unajua hatuwezi kutumia akaunti zetu.
Nalitambua hilo leo, na ndio maana kila kitu nakuachia kama siku zote.
Sasa tutafanyaje? Sina mtu mwingine. Labda kwa upande wako wewe kama una mtu.
Hapo.
Vipi dia, ushamaliza?
Bado sijamaliza ile, kuna kitu kidogo nataka nikuulize.
What out? Niulize.
Hivi wewe una akaunti?
You mean
Wife, mimi nimeshatosheka na kinywaji. Sasa malizia hii twenzetu.
Mimi leo najisikia kunywa tu. Naomba niongezee kinywaji kingine kama sitakukwaza.
Vile unavyojisikia wala usijali.
Unajua sisi wanawake tunapokuwa na waume zetu ambao tunaowaamini huwa tunajisikia kunywa tu kama hivi leo mimi.
Okay. Whoa, that's my baby.
Yes, baby.
I say, nadhani ungechelewa kumbe uko on time. Huh?
Unajua mimi kila siku niko on time.
Baby, you good?
Yeah, I'm good.
Okay, you look good today.
Yeah, thanks. Nipe ratiba.
Ratiba ni kwamba tunahama hapa, so let's go.
Ila wewe hutakiwi kunywa sana kwa sababu unatakiwa kuniendesha na kunifikisha nyumbani salama salmini.
Sawa wife, sasa naomba unipe dakika hii moja nipige simu moja, maana ni private. Wasije watu wakasikia hapa. Waambie wakuletee kinywaji tena. Waagize, sawa? Dakika moja.
Babe.
You know what, baby?
What?
Kiukweli kabisa napenda sana kuwa huru napokuwa na wewe. And that's why nimekuambia tuhame kwenye restaurant kwa sababu rafiki zangu wengi wanapenda kuja hapo. So nikaona nitashindwa kuwa free naye.
Same here, darling. Unajua, yani napenda kukuona muda wote ukiwa na furaha. Kwa hiyo nipeleke sehemu yoyote ile nikakupe raha zaidi.
Okay. Na ndio maana nakupenda.
Oh, really?
Pokea simu basi. Mbona naita pokea?
Hilda, pokea simu, pokea simu. Mbona hapokei?
No, achana nao. Achana nao, simu kutwa nzima simu simu. Wajua watu tuko na wapenzi wetu hapa. Wewe bwana.
Okay, let's go out.
Pokea simu, Hilda, pokea simu.
Ivan, tumeshafika. Mbona bado umeendelea kushika huo usukani?
Kuna kitu kimetokea inabidi nikakishughulikia sasa hivi kabla ili giza halijaingia.
Ivan, hata kama una kazi mume wangu, eh? Unatakiwa kunifahamisha mapema sana. Eh? Maana nakuona pale umetoka umeenda kupiga simu, ghafla unarudi hauna furaha. Eh? Umepatwa na nini mume wangu? Hebu naomba nielezee.
Cindy, kwa sasa sina cha kuzungumza chochote kile zaidi ya kukwambia kwamba shuka, tutaongea muda mwingine.
Ivan, unajua mimi nashindwa kukuelewa. Maana tumetoka nyumbani vizuri na tumekaa muda wote huo vizuri. Iweje ghafla ubadilike?
Nimekwambiaje Cindy, kuna kitu kimetokea, shuka niondoke. Mbona usikii? Kwani uelewi?
Ivan, mimi nakuelewa lakini nashangaza kwa jinsi ulivyobadilika ghafla.
Aha, sasa kama umenielewa, shuka kwenye gari uende zako ndani. Nimesemaje? Cindy, shuka kwenye gari uende zako ndani. Hilo pia uelewi.
Unajua Ivan, mimi nashindwa hata kukuelewa na hata sijui nisemeje.
Wacha kukariri maneno, nimekwambiaje shuka kwenye gari. Kuna kitu naenda kushughulikia sasa hivi. Mbona usikio mwanamke? Hebu shuka bwana, usinikere mimi. Shuka. Shuka usikii.
Babangu, mbona saa hizi usiku kuna tatizo?
Ah, mama anahitaji kuonana na Hilda.
Aha. Haya, ngoja nikuamshe.
Ina maana Hilda yuko ndani?
Yupo, hajatoka leo, hajaenda kokote. Subiri.
Baby, kwa usiku namna hii mpenzi, kwema?
Hakuna wema hapa kabisa. Nikwambia hakuna wema. Nimekuona katika mgawa fulani hivi ukiwa na mtu. Nataka kumjua ni nani huyo.
Mimi sijatoka leo, siku nzima nipo ndani.
Ndio. Hilda. Nimekuona kwa macho yangu haya mawili mwenyewe. Na hata gari uliyopanda mimi nimeiona pia.
Okay, sawa, umeniona. Ulishindwa nini kunishika eh? Au hata kuniita kama kweli umeniona?
Ah, tatizo nilikuwa niko mbali kidogo.
Listen, just calm down, sawa? Sauti yako inafika mbali sana, watu wanaweza kasikia, hapo huwezi jua nani anaweza katusikia. Sawa mpenzi?
Sikiliza, sikiliza, mimi sio mpumbavu hata kidogo. Na uhakika ninachokizungumza, nimekuona kabisa ni wewe na siwezi kukuchanganya hata siku moja kwa sababu nakujua vizuri sana. Ngoja, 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 washa taa kwanza, washa taa, washa taa.
Oh, okay.
Washa taa.
Yaani naapa kwa Mungu wangu, na hapa sijatoka humu ndani, na unajua dhahiri kwamba wewe ndo mwanaume nikupenda kwa dhati.
Sasa unataka kuniambia kwamba mimi nilikuona kivuli chako ama unafanya mimi ni kichaa, si ndio?
Wewe utakuwa na mambo yako kichwani mwako eh? Kwa sababu yani una wivu, yani sijui ndo unanipenda sana, kwa maana ukimwona mtu yoyote yule unadhania ni mimi. Wewe kubali tu kwamba unanipenda sana.
Hata kama kweli nakupenda Hilda, lakini mimi katika maisha yangu yote nitakayoishi siwezi kufananisha, nimekuona ni wewe mwenyewe.
Unajua nini? Hatuwezi tukawa free hapa kwa mama. Huh?
So unataka tufanyeje?
You know what to do, right? Huh?
Okay. I will do that.
Alafu kitu kingine, nilikuwa naomba unitafutie chuo chochote ambacho nitaweza kujiendeleza kielimu.
Wala usijali. Chochote ambacho utakitaka niambie tu, ili mradi mimi na wewe.
Really?
Of course.
You sure?
Of course.
Okay. Hold me, hold me, hold me tight.
What?
Hold me tight.
Ivan, ilikuwaje tena hujarudi nyumbani na kulikuwa na kitu gani huko? Eh? Maana hata jana ulivyoondoka sijajua ni kitu gani kimekusibu.
Mke wangu, kulikuwa kuna dharura kama nilivyokuambia, lakini kwa sasa hivi ningeomba uniache. Niende zangu kazini, lakini nikirudi nitakwambia ni jambo la kawaida, utaniamini tu.
Hivi Ivan, umelala nje ya nyumbani halafu nakuuliza bado unaniambia hakukuwa na jambo baya na bado niendelee kukuamini tu.
Jamani, mke wangu Cindy, nimekwambiaje kulikuwa kuna dharura, lakini jambo hili sitaki kukwambia sasa hivi, maana hii ni asubuhi. Sitaki kuharibu siku yangu mimi.
Lakini Ivan, Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Ina maana
Nimeshakwambia kabisa mke wangu Cindy kwamba nitakwambia baadaye. Au unataka sasa mimi jambo hili nisikwambia, niahirishe kabisa, nisikwambie chochote? Unavyotaka hivyo au?
Ivan, mimi sikulazimishi hata kama utaacha kuniambia, lakini ujue nimeumia vibaya mno, tena kupita kiasi, na sidhani kama naweza kuvumilia jambo hili.
Ah. Kwa hiyo hicho naambiwa unataka kukifanya umekikusudia, si ndio? Sasa wewe kama unaona nimekufanyia kitu kibaya na wewe unataka kufanya, basi wewe fanya. Fanya, wasi Cindy fanya. Lakini nakwambia patachimbika humu ndani. Patakuwa pakaliki hapa. Hebu fanya, fanya. Wasi ni Cindy fanya. Hey, kama sija kutumbua tumbua mimi. Nitakupasua. Hey. Jua nisikia. Darling, nadhani sasa hivi kila kitu chako kiko sawa. You know what baby? Yaani mimi nataka yani wewe una furaha katika maisha yako yote. Na ninakuahidi baby kwamba katika maisha yangu yote sitaweza kukuacha. Na yani kiukweli Hilda, mimi kwenda kule kwa mke wangu huwa najisikia vibaya sana. Ila imenilazimu tu. Na kile nikitaka kwenda moyo wangu ananiambia usiende, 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 lakini ndio hivyo inabidi niende kwa sababu tu ni maisha jinsi yalivyo.
Nashukuru kama umeligundua hilo. Lakini kama mimi ndo nakufurahisha zaidi ya huyo mkeo unaosema, kwa nini unaondoka unaniacha peke yangu afu unamwahi huyo mkeo?
Unajua nafanya hivyo kwa sababu niko naye tu. Lakini light kama ningekuwa sijamuoa, maana wewe ndio ungekuwa mke wangu. Niamini mpenzi.
No, siwezi kuamini kirahisi namna hiyo, kwa sababu kama kweli wewe unanipenda, unanipenda kabisa kutoka moyoni, kwa nini unaniacha peke yangu? Kuna umuhimu gani wa mimi kukaa peke yangu ikiwa wewe unaniacha hapa mimi peke yangu?
Unajua nikwambia kitu? Yaani mimi kitu hicho nilikuwa nakihitaji sana katika maisha yangu. Ila nilikuwa naogopa tu kukuambia. Nilikuwa naogopa tu. Na hata kama ukiniambia kwamba nihame kule nyumbani kwangu, nije kuishi hapa nyumbani kwako, siogopi.
Sasa kwa nini tokea mwanzo kuniambia? Kwa sababu mimi kila siku nilikuwa nimekaa na kutegea wewe ndio uongee. Okay basi, hakuna mbaya. Twende chumbani tukapumzike. Nataka kuwa nawe mpaka asubuhi. Nakupenda sana Ivan.
Nakupenda pia baby.
Really?
Kwa hiyo nikakupe raha.
Ya raha.
Hatari.
Mbaya.
Ivan. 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 Simu yako inaita.
Halo?
Ivan, nimeshindwa kabisa kulala peke yangu. Uko wapi?
Kwani kuna kitu gani? Mbona napiga simu usiku kama huu?
Si unajua mimi nasikia wivu kila ninapojua umeenda kulala na mkeo.
Sikiliza, sikia. Wewe njoo kesho ofisini, tutaongea, kila kitu kitakuwa sawa, usio na wasiwasi.
Ivan, unajua mimi sikuelewi. Ha? So mimi nionane na wewe mpaka nitakapokuja ofisini?
Yeah, actually kitu kama hicho.
Ivan, unajua mimi sikuelewi kabisa. Laiti ningekuwa napajua kwako, ningekuja sasa hivi.
Hello. Hello. So look at this here.
Ni nani huyo ambaye alikuwa anakupigia usiku huu wa manane?
Da, mke wangu na rafiki yangu Derek huyo ni mfanyakazi mwenzangu. Ana matatizo, mama yake ni mgonjwa. Na hii ndio sababu ilionichelewesha kurudi jana.
Sasa ina maana kama hii ndio sababu iliyokuchelewesha, ina maana tayari ulikuwa una ufafanuzi huko huko. Hasa na maana gani kupigia simu usiku?
Mke wangu, si unajua tena masuala ya ugonjwa. Alafu kizingatia Derek hajawahi kutana na mitihani kama hii.
Cindy, unaonekana uko sawa. Alafu umekuja kabla Ivani hajaja. Vipi, anaumwa?
Ni kweli hujakosea Mary, siko sawa na hata sielewi kwa nini niko hivi. Ila Ivan ni mzima, nimetoka wala hajui kama nimekuja huku.
Mbona sikuelewi? Kulikoni?
Nashindwa kupingana na hisia zangu. Yaani nahisi kama kuna kitu ambacho hakiko sahihi kwa mume wangu, kwa sababu nowadays anachelewa kurudi nyumbani tofauti kabisa na kawaida yake. Na jana usiku wa manane kapigiwa simu, namuuliza na ananiambia kwamba ni Derek amempigia simu mamake anaumwa. Lakini akili yangu inakataa kabisa yani kukubaliana na hili jambo.
Hayo mazito. Na umeshaongea na Derek kitu chochote? Maanake hata sasa bado hajafika.
Najua kabisa nikimuuliza lazima atamtetea, si rafiki yake. Na ndio maana nimekuja hapa kwa wewe mwanamke mwenzangu unielezee ukweli wenyewe.
Kwa ushauri wangu mimi, ungetafuta muda ukakaa na Derek, ukazungumza naye face to face. Unajua ukimpigia simu rahisi kukudanganya kitu chochote, lakini unapoongea na mtu uso kwa uso, uso umeumbwa na haya, unajua eh? Unaweza ukagundua kitu. Alafu kama kuna kitu unakihisi kwa mume wako, ni bora ukafuatilia, kwa sababu wanaume hao ni waongo sana. Utazani umezaliwa na mama mmoja.
Ni wazo zuri sana hilo. Nitalifanyia kazi haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Wewe umetoka wapi asubuhi yote hii?
Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako. Kwa hiyo sasa hivi katika nyumba hii hakuna utaratibu wa kuaga, si ndio?
Naona kila siku naboreka, niko peke yangu. Kama nitoke mara moja.
Okay, basi mimi natoka zangu, naenda zangu kazini. Lakini nahisi naweza kuchelewa kurudi. Nikichelewa nitakupigia simu kukujulisha leo mapema. Sawa sawa?
Sawa.
Okay.
Ivan, siku hizi una nini? Mbona sikuelewi?
Yaani na nini nini? Mbona ueleweki?
Maanake utendaji wako umebadilika, sio kama zamani. Umekuwa unawahi kuondoka, unachelewa kufika. Tatizo hasa ni lipi?
Wasiwasi wako tu. Mimi niko kama zamani, ila michakato ya maisha ndio imeongezeka kwa sasa hivi.
Michakato gani ndugu yangu? Mimi ni rafiki yako. Michakato gani? Hebu nieleze ni nini hasa?
Derek, Derek, Derek. Yaani kama kungekuwa na kitu lazima ungekijua tu, manake hakuna asiyejua kwamba wewe na Deo ndio marafiki zangu pekee. Sawa?
Haya bwana. Lakini kama kuna tatizo ni bora ungetuambia, maanake sisi ndio rafiki zako. Umebadilika kitabia.
Umekuja kufanya nini kwangu?
Hilda, nimekutafuta sana tangu nilivyorudi. Nimekwenda kuulizia shuleni kwenu pale, wamesema haupo tena pale. Na pia nimeenda kwa mamako kukuulizia, na ameniambia umeshahama nyumbani. Lakini nilijaribu kumconvince kumuuliza wapi umehamia, amenikatalia kabisa. Yaani nimehangaika kweli kweli kukutafuta. Nimempata kijana mmoja kwa bahati nzuri ndio amenileta hapa.
Oh, how romantic. Sikiza. Sipo hapa kujua ni jinsi gani umezunguka, ni jinsi gani umehangaika kunitafuta mimi. Sawa? Nachokitaka wewe hapo ukiwa unataka kuja kwangu, uje na nidhamu zote. Kwanza sihitaji wageni design yako. Umenielewa?
Hilda, wewe ni mpenzi wangu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukusalimia. Sasa sijakuwa na muda mrefu mpenzi wangu.
Joni, hiyo ilikuwa zamani baba, sio sasa hivi. Sasa hivi na maisha mengine. Mimi si yule ulimjua wewe. Sawa? Mimi ni mpya. Umenielewa? Umenipata?
Hilda, ni pesa ngapi ambazo nimetoa mimi kukuhudumia wewe? Na pia nimekusomesha. Leo hii wewe ni wa kuniambia maneno hayo kweli?
Wewe unajua pesa wewe? Unazifahamu vizuri pesa wewe? Kwanza ni pesa gani ulionipa wewe? Pesa si ulikuwa unalipia shule? Ulikuwa unanilipia shule. Kwa hiyo kama unahitaji pesa zako, nenda shule kadai. Kwanza shule yenyewe haijanisaidia kitu chochote hadi sasa hivi. Haya maendeleo yote unayaona, haya yote unayaona ni kutokana na akili yangu binafsi, sio hizo pesa zako wala hiyo elimu. Umenielewa? Mtu pekee wa kumshukuru ni mama yangu ambaye amenipa huu uzuri.
Mama yangu.
Maana ndio alosababisha kila kitu. Kwa hiyo kaka, toka.
Yashakuwa hayo.
Toka. Na usithubutu siku nyingine kuingiza mguu wako hapa. Toka. Kwanza I was wrong, yani kwa kweli mimi niwe na wewe. Toka. Habari yako?
Salama, nikusaidie.
Nataka kumuona Mr. Ivan.
Hivi wewe huko kwenu hakuna wakubwa? Unanisalimia kabisa, habari yako dada. Unashindwa kuniamkia?
Una shida salamu eh? Una shida salamu? Toka nje utapata nyingi sana. Nataka kumuona Mr. Ivan basi. Kwa hiyo nataka kujua naweza kuingia ama siwezi.
Yaani umekuja kwenye ofisi yangu alafu na kiburi unataka kumuona Mr. Ivan. Mr. Ivan unamjua wewe? Unamjua Mr. Ivan? Na kwanza hivyo ulivyovaa ukamuona Mr. Ivan. Yuko bize. Nafikiri umenielewa. Fanya uende. Mlango ulioingilia ndio unaotokea.
Wewe nguo zangu zinakuhusu nini? Nguo zangu zinakuhusu nini? Sasa sikiliza. Si umesema yuko busy sana? Basi katika hizo kazi ambazo anazo, mimi ni moja kati ya kazi zake. Tena very special, sawa?
Wewe
Ivan, nilipokupigia simu jana usiku uliambia watu wako nizuie kuingia ndani eh?
Hapana. Karibu ketu. Unajua mimi niko busy sana. Kwa nikajisahau. I'm sorry for that, okay?
bosi, samani, huyu binti amelazimisha kuingia humu ndani wakati nimemwambia leo una kazi nyingi.
Mary, nenda akaendelee na kazi, yule mgeni wangu. Nilipitiwa tu kukupa taarifa. Na kama pia amekujibu vibaya au amekutukana basi naomba msamehe kwa niaba yangu mimi.
Sawa.
Na siku nyingine uwe na nidhamu.
Karibu keti baby.
Asante, nashukuru.
Usijali, kila kitu kiko sawa. Just relax, okay?
Honey. Jana usiku nilipokupigia simu ulikasirika eh?
Hayo tutazungumza muda mwingine. Ila kilichopo kwa sasa hivi inabidi tutoke. Nikupeleke kwenye kile chuo ambacho kuna kitaka.
Wow. Yaani unajua yani kila nikikuangalia siamini kama unanifanyia mambo yote hayo unanifanyia sasa hivi.
Ondoa shaka. Mimi ni mtu wa vitendo na si maneno. Dakika moja tutaondoka, sawa?
Okay.
Toto, eh?
Ivan,
Baby, hebu nisubiri kwenye gari, sawa? Vipi Derek?
yule ni nani?
Ah, Lakini Derek, mbona siku hizi umekuwa na maswali mengi sana kama mwalimu wa shule ya msingi? Hili ni nyumba yangu ndogo, vipi bwana?
Ivan rafiki yangu, unakuelekea sio kuzuri. Hivi kwa umri wako yule anaweza akawa nyumba ndogo yako, na ukiangalia huu ni muda wa kazi, unatoka naye. Hivi kweli anajua thamani ya maisha?
Ndaza. Najua vitu vingi haifai na saa nyingi. Sana vituo vya kushauri watu uende kwa washauri. Hello wife. Kuna jambo la kiofisi limetokea, kwa hiyo tena lazima niwe nje ya mji kidogo.
Ndiyo, kwa hiyo
Kwa hiyo sitorudi nyumbani leo.
basi sawa mume wangu. Mi nakuomba tu usichelewe kurudi.
Msio na wasiwasi mke wangu, ni masuala tu ya kiofisi ndio imenilazimu nisirudi nyumbani.
Okay. Nadhani hii ndo fursa ya mimi kujua ukweli. Na lazima niujue. Yes, lazima niujue.
Ehe, shemeji, niambie.
Shem Derek, kuna kitu naomba unisaidie. Najua wewe na Ivan ni marafiki wa muda mrefu sana. Najua kuna kitu utakuwa unakijua kuhusu yeye. Naomba unielezee kama utajali.
Okay, nisubiri.
Hivi hapa Mary, mimi niamini nini? Maana Derek anasema kwamba hajapiga simu na wala mama yake haumwi.
Hivi ni kitu gani hasa kinachokufanya mpaka sasa hutaki kuamini kwamba mume wako sio mwaminifu tena? Au ndo mapenzi?
Hujakosea Mary, mapenzi siku zote yanazuia kumfikiria mwenzio vibaya. Ila hapa inaonekana kabisa kuna dalili zote za usaliti. Mimi hata sielewi nifanye nini.
Unajua mimi sikuelewi. Kila kitu kiko wazi. Huelewi nini Cindy?
Mary, unajua Ivan nimeishi naye kwa muda wa miaka 6 sasa. Sijai kuona tofauti wala kuhisi baya lolote kutoka kwake. Sasa nashindwa jinsi ya kuanza kumuingia na kuanza kumhoji.
Nakuelewa. Nakuelewa sana. Lakini unachotakiwa ufahamu, wanaume hawa yaani wote wako sawa. Hawana tofauti yoyote, hasa kwenye mambo ya mapenzi. Hawana tofauti kabisa.
Najua na naelewa sana, maana siku zote ulikuwa ukiniambia hivyo. Sasa mimi hata sielewi nini cha kufanya.
Cha kufanya kipo Cindy. Unachotakiwa kuanzia sasa hivi, hakikisha unamfuatilia hatua kwa hatua. Tukishapata uhakika kwa hichi ambacho tunakihisi, basi tutakaa chini tuangalie tunafanya nini. Sawa?
Sawa. Kwa sasa mimi naomba nikapumzishe akili yangu. Maana hata sielewi nafanya nini.
Pole.
Siamini Derek kama Ivan anaweza kunisaliti kwa kabinti kadogo kama haka. Nashukuru sana Derek kwa sababu kila kitu nimekishuhudia kwa macho yangu.
Kwanza niambie, naomba niambie nifanye kitu gani? Maki hapa najihisi kama niingie huko ndani nivuruge kila kitu. Niache Shem bwana.
Sio vizuri kwa sasa kuamua hivyo Cindy.
Ah.
Jipe moyo, japo utafute kitu cha kufanya. Ukifika nyumbani, mketi, muweze kuzungumza.
Sidhani kama naweza kuvumilia Derek. Inaniuma sana. Ndugu kuingiliwa na kidudu mtu Derek. Alafu mume wangu anadanganya kwamba yuko nje ya mji. Kwa hiyo hapa ndo nje ya mji, sikubali Derek.
Fanya hivyo, fanya hivyo.
Niache Derek.
Tulia. Tulia, tulia.
Ah, baby, sasa mimi inabidi niwahi manake nina kikao na kina Deo eh.
Mpenzi, lakini mimi nilijua siku ya leo utakuwa wote mimi na wewe kwa sababu siku nzima ulikuwa busy.
Baby, yani hata mimi nina hamu sana kukaa na wewe. Sema ni haya tu mambo ya kazi ambayo yamenipa mimi kila kitu changu ambacho ninacho. Sawa? Kwa mimi wacha niwahi niende. Alafu mimi nitakupigia simu baadaye wewe. Sawa?
Ivan, why are you doing this to me, huh? Simu haina umuhimu wowote kwangu. Mimi ninachotaka ni wewe uwe na mimi leo basi.
Ah, inawezekana lakini sorry. Ah, Derek. Yes, si ni pale pale au? Yeah, basi nakuja muda si mrefu hapo. Hamna shida. Okay.
Don't tell me kwamba umepata dharura.
Baby, yani ni zaidi ya dharura. Wacha niende baadaye, sawa? Baadaye, okay?
Ivan.
Baadaye. Bwana Deo, mbona kama simu yako ni jambo kubwa sana kulikoni?
Ivan, tunaona unakoelekea rafiki yetu si sahihi. Kuna haja ya kukaa na kulizungumza hili.
Na kuelekea wapi? Kwani bwana wakubwa sasa hivi mshaanza kunipangia mimi kitu gani cha kufanya, si ndio? Mbona mimi siingilii maisha yenu?
Sisi hatuingilii maisha yako. Jua kwamba mkeo anajua sisi ni rafiki zako. Lakini hicho unachokifanya hivi sasa ameshaanza kukichunguza.
Sikilizeni jamani. Mimi hapa sitaki kusikia habari yote inamuhusu mke wangu. Kama mmenitia kazi, semeni. Masuala yangu binafsi sitaki ushauri na saa.
Okay, hayo yalikuwa by the way. Kuna cheki hii hapa inahitaji kuclear.
Sasa hichi ndicho kinachotuunganisha. Sio masuala yangu ya ndani. Sitaki kusikia hizo habari. Yananihusu mimi sio nyinyi. Baadaye.
Hello mama. Nilikuwa nakwambia muda wote kuanzia sasa naweza nikarudi nyumbani. Nikifika nitakwambia kila kitu. Ila kwa kifupi tu, mume wangu sasa hivi arudi nyumbani. Na hata akirudi anabadili nguo tu na kuondoka tena. Sawa.
Hello baby. Ah, usichoke bwana. Nisubiri kidogo nakuja sasa hivi. Kuna kazi namalizia kidogo hapa. Yes, lovely. Okay.
Ivan, yule msichana anafanya nini hapa?
Derek, sasa hayo ni maswali gani ndugu yangu? Yaani wewe hujui kama ni mpenzi wangu mimi?
Ivan, hivi huoni tofauti ya kiumri iliyopo kati yenu? Unawezaje kutoka na msichana mdogo kama yule? Ivan, Ivan, mimi ni rafiki yako na ambaye sina familia kama wewe. Inakuwaje unaweza kuwa unafanya vitu kama hivi? Hauoni kama unajivunjia heshima katika jamii?
Sikiliza bwana Derek, sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Yaani kwamba umri kitu gani ndugu yangu? Umri ni namba ambazo tunazihesabu sisi kila siku. Sisi hapa tunachokiangalia ni mapenzi tu basi.
Hakuna kosa lisokosa utetezi, Ivan. Unachokifanya sicho. Hauoni kama huyu haendani na rika lako? Leo unakuja kusema nini kuhusu msichana? Na kushauri kama rafiki yako. Mimi nakwambia yule mwanamke jiepushe naye. Umri unaosema sio tatizo, ndio tatizo kubwa.
Sikiliza Derek, mimi ni mtu mzima, najua kitu gani ambacho nakifanya, sawa? Haya maswala wewe hayakuhusu, ila nihusu mimi, kwa hiyo nitajua jinsi gani ya kuyahandle. Baby, hiyo cheki ambayo nimekuachia ni kwa ajili ya kesho, kila kitu kiende sawa mapema iwezekanavyo, si ndivyo? Honey, kwa nini nisiingie ndani bwana, tukae kidogo? Unajua mimi sichoki kabisa kukaa na wewe.
No.
Why?
Kwa sababu tumekuwa pamoja muda mrefu, najua tumezunguka pamoja, so nahitaji muda wa kukaa peke yangu nikapumzika.
Okay, hamna tatizo. Mimi nadhani unajua jinsi ninavyokupenda. Kwa hiyo huwa sipendi kufanya kitu ambacho kitakuwa nyume na utashi wako. Lakini nilikuwa natamani sana baby, usiku wa leo tuwe wote.
Kwani wewe tatizo lako nini? Haujamini? Mimi ni wako. Yaani wako kwa milele na milele na milele. Afu tatizo zake shajijua, eh? Sikia kwa leo tu. Niache nipumzike. Sawa mpenzi?
Okay. Basi vile utakavyo wewe, hamna shida. Lakini una pesa ya kuendea kesho benki kwa ajili ya kuclear hiyo cheki?
Yeah, but haitoshi.
Haitoshi. Okay, hamna shida. Haya. Shika pesa hii hapa.
Hey, jamani darling. Yaani unajua haitoshi. Mimi na matumizi mengi.
Yaani baby, hakuna kitu ambacho unanikera kama kulalamika lalamika. Kama pesa haitoshi sema nikupe. Si unajua hapa hamna tatizo la pesa. Eh?
Yeah, ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Penda pia baby. Haya, kamata hii.
Na hiyo malizia.
Penda hela wewe, kwanza sitengeneza.
Asante. Okay, poa.
Okay, kesho basi.
Tomorrow. Okay.
Lakini baby, sasa make sure ukiingia ndani usisahau kunipigia simu uniambie neno tamu utakalonifanya mimi nilale usingizi mnono wenye furaha tele baby.
Usijali, si unajua?
Okay baby.
Na umesahau.
Love you.
Love you mom. Nataka uniache bila goodbye kiss wewe. Sasa
Wewe tuachane naye kwanza. Ngoja nikuulize, umekuja na Ivan?
no, sijaja naye.
Oh, kidogo nizimie mwenzio. Pamoja na hayo yote, Tania yuko ndani. Brenda kanipigia simu muda wote anakuulizia wewe.
Usiniambie shoga yangu.
Hiyo ndo habari.
Ukamjibuje?
Nimjibu nini zaidi ya kumwambia bado uko chuoni hujarudi? Au nitakuwa nimekosea?
No. You are perfect. Yaani uko very perfect. Sasa sikiza nikwambie mamangu. Wacha niende huko ndani, niende nikaonane na wewe bibia. Sawa? Baada ya hapo nijiandae, nijikwatue, niende nikaonane na nani? Sawa?
Ah, wewe usinitanie, njoo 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 njoo.
Mama.
Mimi tunakusana naye padogo sana, padogo sana tunakusana. Sasa unataka kuniambiaje? Ya kwamba leo Alhamisi.
Kuhusu
Ehe, leo ndo mwanzo wa weekend. Nafikiri unalitambua. Na uzee gani kukaa nyumbani mie? Haya, nisaidie. Shogangu, nadhani utakuwa umenielewa.
ndugu yangu umezidi.
Kuhusu nini?
Yaani unajua wiki nzima wewe ulikuwa hivi?
Kwa hiyo
Ulikuwa hivi mama. Tulia shoga yangu.
inahusu nini ndugu yangu? Nitapumzika nikiwa kaburini, nisaidie.
Asante. Okay, shajua nini nataka. Ndugu yangu wewe. Hapana. Nini?
Bibi we nini? Ah.
Wewe mama wewe. Shauri yako. Sikiliza nakupa hela shoga. Bibie chunga yule kijana wako yule. Sitaki kumuona wewe naye.
We koma na usu nini?
Pesa nitoe mimi. Kijana ndio kumtafutia wewe mama, vinakuja hivyo.
Koma usiniingilie. Kama unataka kunipa nipe. Kusimangwa sitaki.
Sawa. Lakini ananichefua.
Koma.
Unajua ananichefua. Ngoja nikaone na mtoto.
Kupeana basi na mpaka nipe na taarifa, bibi atuingiliani.
Sawa. Sitaki kumuona.
La mtoto wa kike ndo hivi. Jamani, kama niko ofisini. Aka. Alhamisi leo burudani.
Sorry darling kwa kukuweka.
Mimi si ndo kolombwe lako bwana, unanifanya navyotaka. Daraja lako la pili, hivyo vijanaume vyako vyote unahangaika navyo. Mimi ndo nakupenda kweli.
No baby, don't say that. Huh? Huko kote napita, nafuata pesa mpenzi. Wewe ndo chaguo la moyo wangu.
Unafikiri hali itaisha lini?
Sikiza nikwambie. Yaani like I told you before kwamba huko kote nafuata pesa. Unaelewa? Subiri nikuonyeshe kitu. Nikisema nafuata pesa namaanisha. Check. A lot of money ziko humu ndani. Sawa mpenzi? Sasa ni hivi. Naenda benki. Naenda kudraw. Na kupeleka sehemu yoyote ile unayotaka. Twende tukalibata, bata, bata mpaka kuku akasirike. Sawa?
Nakuaminia kwa jinsi unavyowapagawisha.
Okay darling. I love you so much.
Love you too. Take care.
Okay, ukijisikia uko bored, kuna movie kule nzuri nimekuwekea. Naomba nifungue geti. Alafu kama Ivan akija au akikupigia simu, mwambie nipo ndani nimelala, sawa?
Sawa, lakini kuna yule jamaa nani John alikuja kama mara mbili hivi anakuulizia na akasema tarudi tena baadaye.
Ulimjibuje?
Mimi nilimjibu haupo nyumbani.
Sasa ni hivi. Siku nyingine akija, yani akijaribu kusogea mbele ya hili geti, naomba umtoe kama mwizi. Sawa?
Sawa, sawa, nilikuwa nangojea kauli yako.
Yaani sitaki hata kumuona.
Akija namtoa nduki kama simjui, na akileta ubishi wake, haki ya Mungu utakuja kukuta ananing'iniza kichwa chake pale.
Dani. Kuna Kuna sehemu nataka unipeleke. Alafu baada ya hapo kuna sehemu nyingine tena utanipeleka, sawa?
Tuelekea wapi sasa? Maana mimi sitaki kuelekezwa ningeshaingia barabarani.
Tatizo wewe una maswali mengi. Cha muhimu ni kutoka hapa haraka iwezekanavyo. Tukifika mbele ndo nitakwambia wapi tunaelekea.
Sawa, ndo off, mimi nitakufikisha unapopataka.
Okay, faster.
Ivan, mbona nimekupigia sana simu yangu, kwa nini hujanipokelea?
Sasa mke wangu Cindy, yani nipokee simu ya kazi gani wakati unajua fika kwamba nitarudi nyumbani na tutaonana?
Lakini mume wangu, kuna wakati natokea dharura na ndio maana nimekupigia simu. Sasa kama hamna shida, kwa nini nikupigie simu na wakati najua kabisa uko kazini?
Hebu niambie hiyo ni dharura gani ya wewe kunipigia simu kama nyumba inawaka moto?
Ivan, mamangu anaumwa, tena anaumwa sana. Na hivyo ninavyokuambia, kila wakati napigiwa simu kuelezewa hali ya mama inavyoendelea.
Sasa mke wangu Cindy, yani katika swala kama hilo unashindwa hata kunitumia message. Badala yake umekuwa mtu wa kunipigia simu, yani kila nikishika faili nasikia kurr, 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 yani imekuwa ni vurugu tupu.
Samahani mume wangu, sikuwa na wazo hilo kabisa, ila hali halisi ya mama ndio hiyo, anaumwa sana.
Sasa kwa hiyo unataka kuniambia unataka kusafiri, si ndio?
Kama ningekupata mapema, ina maana tayari sasa hivi ningekuwa safarini. Lakini nadhani kwa muda huu sidhani kama naweza kupata usafiri. Pengine kesho mapema.
Sasa fanya hivi. Kesho asubuhi utaondoka na basi. Alafu nitakupatia pesa kidogo, ukishafika nyumbani kwenu nitakutumia pesa nyingine. Sawa sawa?
Sawa, hakuna tatizo. Mimi mradi tu niwahi nikajue hali ya mama inavyoendelea. Na kitakachotokea nitakujulisha.
Sawa sawa, hamna shida.
Sasa Dani, nisubiri hapa. Nafika hapo mara moja ila sitakawia cause kuna sehemu nyingine nataka unipeleke. Sawa.
Ida, simu si zipo? Mimi kabibi nikipata kichwa mimi nakiwaisha. Sawa.
Mimi si nimekwambia sitokawia.
Ah, okay, poa, mimi nakusubiri.
Bwana wewe. Darling.
Yeah.
Yaani kweli ulikuwa unanimiss. Yaani umekaa kabisa, yaani umenipitia kasi.
Yaani ukiona hivyo unajua nataka nifute makosa yangu yote ya siku zote. Kwanza mbona nakupigia simu upokee?
Ah, simu nimeacha nyumbani. Si unajua chuo haruhusu simu. Lakini hamna kilichoharibika mpenzi, si nipo hapa tayari na wewe.
Of course, my darling, najua. Lakini jua usipopokea simu yangu kiukweli kabisa, moyo wangu unaenda mbio sana. Serious.
Kwani tatizo nini ikiwa tuko pamoja?
Okay, anyways. Nataka tuondoke hapa. Nataka nikupeleke sehemu moja nzuri. To relax.
Unajua bajaji inasubiri, kuna sehemu inatupeleka mimi na mama.
Baby, come on. Mimi najua tuko wote mpaka asubuhi. So nataka kuniacha mimi lonely. Huh?
Naelewa mpenzi, lakini naomba unisamehe kwa leo.
Okay, anyway, nimepata idea. Fanya hivi, mpigie simu mama, alafu mwambie kuwa tuenda sasa hivi. Mimi nitamtumia pesa kwenye simu. Mimi nataka tuende sehemu moja nzuri, tukata masaa mawili matatu hivi, afu baadaye utamkuta bi mkubwa yuko sehemu anapata kinywaji. Deal?
I don't think so.
Come on, baby, please.
Okay. Let me try.
Okay, just do it.
Sidhani kama atanielewa.
Ah, mpigie bwana.
Hivi Derek, Ivan anakoelekea ni wapi?
Ukweli huyu acha tu. Mpaka sasa ndoa yake imeshaonekana iko mashakani. Na Cindy ameshachoka kabisa na mambo yake. Sijui mpaka sasa hivi anafanya kitu gani. Na starehe za muda mfupi zinamharibia kabisa ndoa yake.
Mwenzetu sio kufanya mambo totoni kwake, yani haeleweki kabisa.
Hivi ni yeye au namfananisha? Angalia kule.
Ndiye yeye, sijui mwenzetu kaachwa wapi.
Hapana, ngoja nimpigie simu.
Hapana, usimpigie, tutafuta njia nyingine ya kumfikishia ujumbe.
Naona mnamuongelea yule mwanamke. Yule sio mwanamke, yule ni jini kama sio shetani. Hivi mnavyoona hivi mimi, yote hii ni sababu yake yeye. Kanitia mimi mwizi. Yaani raia wamenivamia, wamenipiga. Kuja kujitetea? Ah, shaumia muda mrefu sana.
Sasa kwa nini unakuja kutuambia sisi?
Nawaelekeza nyinyi kwa sababu toka nimepata na haya maswaibu nimekuwa nikimfuatilia sana yule mwanamke. Kwani ameshatumia pesa zangu nyingi sana, yeye na mama yake mzazi. Na hata hapa alipo rafiki yenu nyinyi kipenzi, sasa hivi ndo anamhudumia kwa kila kitu. Na hata shule ambayo amefukuzwa yeye amemtafutia chuo kingine ndo anamsomesha. Kwani mnadhania hata hicho chuo chenyewe anasoma basi? Rafiki yenu akimchukua, akimwacha tu pale chuoni, anachukua bajaji na kwenda kwenye starehe zake huko. Sawa? Kwa hiyo mimi nawaambieni mkamkanye rafiki yenu. Anakoelekea mwisho wake ni kubaya.
Baby, mbona wale tuko tumeingia ndani kama watu ongea sisi afu sielewi, unafahamu?
Si unajua kwamba unatembea na mwanamke mzuri eh? Na siku zote ukiwa na msichana mzuri.